Pride.
Taarifa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu hii leo Juni 13, 2023 inaeleza kuwa nikinukuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewateua wafuatao. Kwanza, amemteua Mhandisi Rogatus Hussein Mativila kuwa naibu katibu mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mhandisi Mativila alikuwa mtendaji mkuu wa Wakala wa Barabara Tanzania. Pili, amemteua Mhandisi Mohamed Besta kuwa mtendaji mkuu wa Wakala wa Barabara Tanzania. Mhandisi Besta ni mkurugenzi wa ufundi wa Wakala wa Usimamizi wa Usalama wa Usafiri wa Anga wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mhandisi Besta anachukua nafasi ya Mhandisi Rogatus Hussein Mativila ambaye ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu. Tatu, amemteua Kamishna Benedikti Wakulyamba kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maliasili na UTALII. Kamishna Wakulyamba anachukua nafasi ya Anderson Mutatembwa ambaye amehamishiwa kuwa naibu katibu mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Pia amemteua Mhandisi Amini Nathaniel Mcharo kuwa mwenyekiti wa Bodi ya Ushauri wa Wakala wa Barabara Tanzania. Uteuzi huo umeanza Juni 12, 2023. Ni taarifa hiyo kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Naitwa Anna Mbawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata dada sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona wao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.